Kila siku hii ambayo tunaishi wakisema kwamba pesa hainunui furaha.
Yeah.
Ni msemo ambao upo.
Real. Mm.
Sasa bwana, watafiti wanakuambia kwamba usidanganywe na usidanganyike, yaani kwamba usidanganywe na usidanganyike, pesa inanunua furaha.
Usidanganyike. Pesa inanunua furaha.
Mi kwa sababu ambazo ameweza kuzitoa, nikakaa nikafikiria Idrisa, nikasema mimi naweza nikatoa kwa asilimia 80.
Ndio.
Kweli pesa inanunua furaha katika dunia hii leo.
Ndio. Mm.
Aisee, mimi nimekubali. Yaani nimeachana na huu msemo ambao upo katika jamii kila siku, watu huwa wanazungumza wanasema kwamba pesa hainunui furaha, lakini kwa zile sababu ambazo watafiti wameweza kuzitoa, na tafiti hizi zimeweza kuchapishwa na jarida la PNAS, na ni tafiti ambayo ilifanywa na watafiti wawili, sio kwamba baba mtafiti mmoja akasema ngoja sasa nifanye tafiti.
Mm. Yes. Wawili.
Hapana, watafiti wawili, kila mmoja alifanya katika mazingira yake na kwa muda wake, lakini baadaye wote wakaja kugundua kweli pesa inanunua furaha.
Mm. Yeah. Yeah.
Kuna watu wana msongo wa mawazo hii leo kwa sababu kuna mahitaji yale muhimu mtu hawezi kuyapata.
Mm. Mm.
Kuna watu unakuta kwamba labda katika familia kuna mizigo mizito. Kuna baadhi ya familia kila mmoja anatoka katika familia yake na anaelewa hali halisi ya familia yake.
Mm.
Kuna baadhi ya familia unakuta kwamba mambo hayaendi, watu wanapambana, watu wanahangaika.
Mm. Mm.
Furaha inatoka wapi? Kuna msongo wa mawazo. Furaha, yani furaha kwanza inatoka wapi? Mtazamaji, nafasi ya kutuma ujumbe wako kuhusiana na yote ambayo tunajadili siku ya hapa leo, lakini hata hivi kuhusiana na yote ambayo tunakuwasilishia, pamoja na waweze kutuambia hivi ni kweli pesa inanunua furaha? Maana tumeambiwa tusidanganywe na tusidanganyike.
Mm. Yeah, usidanganyike. Yes.
Pesa inanunua furaha. Na mtazamaji naye aweze kutuambia, aweze kutuma ujumbe mfupi kupitia namba ya simu ambayo anaiona kwenye runinga yake.